Habari za muda huu mtazamaji wa Bongo5, tumai mzima wa afya. Mimi ni Yasini Ngitu, kama kawaida kuletea matukio kabambe ambayo yamebamba katika mitandao ya kijamii Tanzania, Kenya, Uganda, Afrika Mashariki pamoja na Afrika kwa ujumla. Lakini kubwa zaidi ambalo limetikisa mitandao ya kijamii kuanzia siku ya jana mpaka leo ni issue ya Diamond kuomba baraka za mama yake katika kufunga ndoa. Tukirejea hapo awali, Diamond tayari ametengana na Zari Boss Lady, ametengana na Wema Sepetu, pia hayuko sawa na Mobetto ambaye amezaa naye mtoto mmoja. Bado maswali mengi sana ni nani atafunga naye ndoa, lakini kubwa zaidi taarifa hii aliweza kuitoa jana ni taarifa muhimu sana kwa mashabiki wake pamoja na mzazi wake kwa ujumla, kwa sababu siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya wanawake duniani, mwimbaji huyo machachari aliandika ujumbe kwa ajili ya mama yake, lakini pia kwa taarifu mashabiki wa muziki kwamba kuna kitu kinakuja kwa familia yake, sasa ndoa. Na katika ujumbe wake ambao aliuandika kupitia Instagram yake ulikuwa unasomeka: Happy Woman Day, mama na wanawake wote ulimwenguni. Nashukuru sana kwa kunizaa na kunilea. Wewe ni mboni na nguzo maishani mwangu. Licha ya shida na mateso uliyoyapata kwenye kunizaa na kunilea, lakini hata sasa ambapo ulitakiwa walau pumzike, nimekuwa nikikukosea kwa kuingiza hata kwenye matatizo yasiyokuhusu. Wanakutukana, wanakukebei na kukutupia kila neno lililo baya, yote kwa sababu yangu mimi. Lakini siku zote umekuwa mwenye kunisamehe, kunipenda na kunithamini. Na kupenda sana mama. Na nisamehe kwa yote niliyokosea. Inshallah Mwenyezi Mungu akibariki mwaka huu, mwanao nitafanikishe ndoa yangu na kukupa furaha milele ambayo siku zote imekuwa ukiitaka. Mama Dangote. Ikumbukwe Februari 14 mwaka huu, siku wapendanao, mama watoto wake Diamond ambao ni Zari the Boss Lady. Kama unakumbuka ile siku ni siku muhimu sana kwa watu wanapenda, lakini Zari alitumia siku ile kuonyesha kwamba ni jinsi gani anavyotaka kuanza maisha yake mapya peke yake bila Diamond, kwa madai Diamond kwamba ni mwanaume ambaye amemdhalilisha sana, hatulii, ni mwanaume ambaye amekuwa haishiwi mambo mengi mengi ambayo yeye hakuyapendeza. Lakini kubwa zaidi, Zari baada ya kuhojiwa baadaye na kipindi kimoja cha BBC Swahili, Zari alieleza kwamba ameachana na Diamond, amemwacha aendelee na maisha yake kutokana na baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni, akionekana Diamond akishikana shikana na kubusiana na baadhi ya na maex wake akiwemo Wema Sepetu, na ni kitu ambacho inaonyesha kilimchukiza sana. Sasa mpaka sasa hivi hatujui nani Diamond anafunga naye ndoa au ataomba radhi kwa Zari the Boss Lady ili arudi moja kwa moja na wafunge ndoa kama msamaha, ama ataenda kwa Mobetto au ataenda kwa Wema Sepetu. Hili ni swali gumu sana ambalo ametupa, lakini tutaendelea kulifanyia kazi tujue ni nani zaidi. Lakini kubwa zaidi ni jambo jema by the way. Kwa hiyo tunamtakia mafanikio kwenye hili kwa sababu ni jambo la heri, na kwa upande wake.